Huku kukiendelea kushuhudiwa mvua kubwa inayoonyesha katika sehemu tofauti nchini Kenya, wakazi wa Ngarendare hawakuachwa nyuma, kwani hao pia waliweza kufikwa na haya mafuriko ambapo maji ilikuwa ikiingia kwa sehemu wanakoishi. Japewa Medical Center ni sehemu ambapo kuna zahanati, yani duka la dawa, lakini wakazi hao pia wanang'ang'ana kuvuka tu hata katika sehemu kuliko jaa maji. Tuliamua kufika hapa na kujionea maji hii inayoingia kwenye nyumba ya wakazi hawa bila kubisha hodi. Kama ambavyo unaona ni kwamba maji imeweza kuvunja kingo zake na kuingililia wakazi wanaoishi katika sehemu kuliko inama. Hawa basi ndio wakazi wa nyumba hizi, hawajui watalala wapi. Na hapa pia tunamuona mama huyu akijaribu kung'ang'ana huku akiwa na msichana wake kuzuia maji isibebe vyombo na vitu vingine ndani ya nyumba. Hata nao mbuzi walikuwa wakisimama kando ya nyumba hii kwa kukosa watakao kupitia, kwani maji ilikuwa ikipita pande zote mbili. Hawa nao ni ambao ni wasichana walikuwa wakijaribu kuvuka maji hiyo iliyokuwa imejaa. Mmoja tunamuona akirusha mwamvuli juu, kwani alikuwa akiogopa uendo akabebwa na maji. Hawa pia ni watoto wa shule ambao wengi wako nyumbani, kwani ni msimu wa likizo, na wengi basi wanajaribu kuvuka maji hii iliyojaa. Huyo naye anabeba mtoto mdogo akivuka kutumia mawe hii iliyokuwa basi ikimtatiza. Bila kupoteza wakati, tuliamua kutafuta wakazi wa sehemu hii ya Ngarendare ambao pia aliweza kutoa maoni yao, kwani maji hii inaonekana kuendelea kuwa hatari kwa usalama. Na hii hapa ni maoni yao.
Nashukuru sana kwa wao wanaoniona na wanaonisikia. Kwanza kwa majina naitwa Patrick Mong'ombe na ni mkaaji wa hapa, na hapa ni Laikipia ya Ngarendare.
Hapa ni wapi mzee? Laikipia Ngarendare. Okay.
Hapa ni Laikipia, na kutoka tumeanza kukaa katika hii sehemu hatujawahi ona mvua imetokea kama hiyo. Hii imezidi sana, na sijui kama watu wakaaji wa huku ama serikali ya hii mtaa, sijui kama itasema namna gani kuhusu hii mvua, ama labda kuna mitaro labda ya kuelekeza hii maji ili isiweze kuathiri watu ambao wanaishi katika hizi nyumba. Naona? So mimi kitu ningeomba katika hii mvua ambayo inanyesha, kama mimi imenipata nikiwa hapa mahali, je, wale ambao wako katika hizi manyata watalala wapi? Wataishi wapi? Hata hiyo ndo mimi najiuliza swali. Pia hapa ukiangalia kwa nyuma hapa tuko na hospitali na kila wakati wagonjwa wanakuja, na leo hii kuanzia juzi hiyo hospitali imeingia maji na sielewi kama wagonjwa watatibiwa namna gani. Unaona, hata pia maji ya kunywa tumezoea kunywa maji ya spring, maji yote yamechafuka. Kwa hivyo tunakunywa hii maji. Kazi yetu ni kuweka sukari tu kama chai ya maziwa.
Mimi kwa majina naitwa Adeche Chonga, ni mkazi wa hapa Ngarendare, na mnaona maji sasa imetuvamia mpaka sasa tunatafuta mahali wa kwenda kulala. Tuone kesho kama mvua itaacha ndio turudi kwa nyumba, lakini sasa hatuwezi lala kwa manyumba sasa hivi maji imejaa kwa room. So tunaomba kama tutapata mahali kwa kulala leo hii, tutokezee jioni tukalale, tuangalie mahali tulale, alafu kesho tuangalie kama itaendelea, tuangalie mizingine, lakini sasa hatuna otherwise.
Asante sana. Mimi naitwa Efanta Sore Kimathi, mkazi wa Ngarendare. Kwanza kabisa tunasema asante kwa mvua, tunashukuru. Lakini tahadhari ningetaka kupea watu wa Ngarendare ni watu waishi mbali na mto. Wenye wanaishi karibu na mto wakae mbali na mto, na si Ngarendare peke yake, nchi nzima ni baraka na pia ni hatari. Kusema ukweli, ingekuwa ni mawaidha kwa wazazi, washunge watoto wao, wape watoto wao onyo, wakae na watoto wao vizuri nyumbani. Watoto wasitoke kwa mvua, wasitoke kwenda kwa mto, karibu na mto, wenye wanashunga, especially Ngarendare Forest. Wazazi wenye wanapeleka watoto forest kuchunga, wakanye watoto wao kwenda forest. Heri mzazi mwenye ako na akili aende forest achunge, lakini si watoto. Tafadhali.
Mimi ni mkaaji wa Ngarendare, naomba wazazi chungeni watoto wasikaribie karibu na mto, kwa sababu mto iko na hatari kubwa sana. Hata nyinyi mnaona kwa news kutoka huko sehemu za Samburu, unaona vile watu walikuwa wanaokolewa na shopa. Watu wachunge wa jameni, wazazi. Nawaomba wazazi, Mungu atawaonekania.
Itabidi tulale juu ya mabati Na mwavuli na malailoni, manake twazabebwa, si ndio bwana?
Sawa mzee wangu.
Sawa sawa.
Haya, asante. Niite Joseph Vigilisho, mwanahabari wako, runinga ya Jogi.